Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha mara mbili Emmanuel Gwandu pamoja na fidia ya shilingi milioni 5 kwa makosa mawili ya kumlawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 aliyekuwa anasoma kidato cha kwanza. Emmanuel Gwandu mwenye umri wa miaka 21 amekutwa na hatia kwa kumrubuni mwanafunzi ambaye alikuwa anapenda kucheza michezo ya video, eneo ambalo mshtakiwa alikuwa akilisimamia. Emmanuel Gwandu, mkazi wa Mtwivila maarufu kama Master PlayStation, alikuwa akisimamia sehemu ya kuchezesha video game na ndipo akamrubuni kijana huyo kwa kumpa nafasi ya kucheza bila malipo na baadaye kumpeleka vichakani na kumwingilia kinyume na maumbile. Kwa mujibu wa mahakama, Emmanuel alitenda kosa kwa tarehe tofauti mwezi Agosti na kosa la pili na la mwisho alitenda tarehe 27 ya mwezi Septemba, ambapo kwa jumla yote Emmanuel alimuingilia mwanafunzi huyo mara 6. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi wanne, akiwemo dada yake aliyegundua baada ya kijana huyo kuanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, na ndipo alipomhoji na kumpa adhabu na kupata majibu kuwa alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo na msimamizi wa sehemu ya PlayStation, eneo ambalo kijana huyo alikuwa akipendelea kwenda. Kesi hiyo imesimamiwa na waendesha mashtaka wa serikali Ruben Lubango pamoja na Nashon Simon, walioiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu kitendo hicho kipo kinyume na maadili na kimesababisha fedheha kubwa kwa mwathirika na hakiwezi kufutika mapema. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mtuhumiwa ameonekana kutumia fursa ya mwanafunzi kukosa pesa na mwanafunzi huyo alikuwa akipenda kucheza PlayStation na hivyo amekutwa na hatia na anastahili kifungo hicho. Aidha, mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye hajatenda kosa hilo. Hata hivyo, mahakama ikamfunga kifungo cha maisha kwa kila kosa pamoja na fidia ya shilingi milioni 5. Licha ya kuwa sheria inatoa adhabu kali ya vifungo virefu kwa makosa ya ubakaji na ulawiti, lakini bado watu wamekuwa wakituhumiwa kufanya makosa hayo. Asante kwa kuichagua JM Online TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.